Arusha oye! Tumeenda kwenye mtaa sasa hivi, mtendaji wa mtaa tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tano hajapata mshahara wake. Ndio swali ninalokuuliza mimi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sina taarifa za mtendaji wa mtaa, nina taarifa za mtendaji wa kata ambaye kiukweli
Kwa mimi na taarifa kuliko wewe kwenye majukumu yako.
sasa nadhani
Timu nzima hapa tumeenda.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sina taarifa hizo, yaani sijapata mtumishi wa mtendaji wa mtaa.
Haya, watumishi wako wote wa mitaa wanalipwa mishahara.
Wote wanalipwa mishahara, nina uhakika.
Tafute huyo mtendaji wa mtaa, tunakupa dakika zako chache, simu nayo, alafu tukibaini ya kwamba yupo kwenye orodha wasiolipwa mshahara, tunachukua mshahara wako.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninazungumza na uhakika nayo, hakuna mtendaji wa mtaa.
Sisi tumekupa muda.
Sawa.
Kwa hiyo sisi tulienda wote ni wajinga, ni wewe tu.
Mheshimiwa, nilikulalamikia toka nimeripoti kwenye kituo cha kazi mwaka jana mwezi wa 11 hadi leo hii sijawahi kupata mshahara, na nimeshawahi kuzunguka kwa afisa utumishi akanielekeza niende kwa mtu anayehusika na mshahara, lakini kila mwezi mshahara nakosa. Ukienda unaambiwa ni mfumo mfumo, basi hata hela ya kujikimu jamani, sijawahi kupewa hata shilingi 100, na natakiwa kila siku niende kazini. Kwa hiyo ni changamoto kwangu, nikamwambia mheshimiwa, changamoto hii ni kwangu imenishinda, sielewi hata sasa nimfuate nani. Ndio nikakwambia
Huyo mtu wa utumishi uliyemwona ni yupi?
afisa utumishi wangu ni huyu hapa, nimeshawahi kumfuata ndo akanielekeza, na mwezi huu nilimfuata tena tarehe 14 akaniambia njoo tarehe 16. Nikafika tarehe 16 akanithibitishia kwamba mwisho wa mwezi huu wa tano utapata. Mwezi wa tano ulivyofika tarehe 23 tunapataga, nikakosa tena, nikamtafuta tena mheshimiwa. Nashukuru alinienda kuninunulia chakula cha shilingi 5,000.
Unamfahamu?
Huyu namfahamu.
Ulipokuwa unanijibu ulikuwa unanijibu juu ya huyo au la nani?
Nilipokuwa nakujibu, nilikuwa nakujibu ya mtendaji wa kata ya Daraja Mbili.
Na mimi nilikwambia mtu gani?
Ulisema yupo wa mtaa.
Kwa hiyo wewe ukanibishia ukaniambia ni wa nani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nilikuwa namkumbuka hilo. Ndio. Nilikwambia hayupo.
Haya, nikakuuliza mbele ya huu mkutano, watumishi wako unaowafahamu watendaji wa mitaa wanaopokea mshahara wote wanapata? Ukajibu kwamba wote wanapata na hakuna mwenye tatizo, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo uliamua kunidanganya mbele ya watu.
Naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nitoe ufafanuzi kidogo.
Kwa hiyo uliamua kunidanganya mbele ya watu.
Hapana.
Ilikuwa ni nini?
Swala la Matthew alikuwa na mashauri ya kinidhamu mwaka jana. Tulimrudisha kazini Disemba 2023. Tukahangaikia mshahara wake Januari, lakini mwezi wa pili akakutana na zoezi lile la PEDMIS, hakupandisha majukumu. Kwa hiyo mshahara wake ulizuiliwa na utumishi uliowekwa SP mwezi wa pili, wa tatu mpaka sasa. Tarehe 16 tulituma dokumenti zake kwenye mfumo wa HCMIS ili apate mshahara. Kwa hiyo sikumuona tena, nikiamini kwamba mshahara mwezi huu sasa amepata.
Katuambia mwezi wa tano ulimwahidi na akakufuata na ukamnunulia chakula.
Yeah.
Brother, tukubaliane. Ulitokea wapi?
Halmashauri ya Mbinga.
Halmashauri ya wilaya Mbinga.
Kwa Rumuya.
Lasi, mtafutie wilaya nyingine ya kufanya kazi, sio afisa utumishi wa Arusha. Kwa heri mzee. Mshahara wako shilingi ngapi?
Alikuwaga 525,000.
Utaanza kuchukua kwa rasi mpaka mfumo utakapokaa sawa.
Nashukuru mheshimiwa.